Katika maendeleo ya nchi tangu taasisi ilivyoanzishwa miaka 25 iliyopita. Na pili, tutazungumzia huko tuendako, kwa sababu tunaweza kuzungumza kwamba tumetoka wapi na sasa tunataka kwenda wapi. Kwa hiyo tutaeleza kwa nini tume rebrand kwa kifupi na kueleza mwelekeo wetu wa miaka mingine pengine 25 au zaidi, hatuwezi kujua kwa sababu sitamaliza, kitakuja kizazi kingine kitaendeleza taasisi, pengine mtazamo na direction inaweza ikabadilika. Kwa hiyo tunaweza kuzungumzia angalau miaka 5 iliyoko mbele yetu, lakini pia tuna envision future ya taasisi itakuwaje. Kwa hiyo kwanza nianze kuzungumzia kwa nini tunafanya mafunzo haya. Tunafanya mafunzo haya kwa sababu tunadhani kwamba waandishi wa habari na wahariri, tasnia nzima ya habari ina umuhimu mkubwa sana kwa maana ya kuwafikia wananchi, kuwaeleza mambo mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya nchi. Lakini pia taasisi yetu inafanya tafiti nyingi mbalimbali ambazo nyinyi ndio mwenye uwezo wa kuyachukua yale matokeo ya tafiti mkaya package kwa namna ambayo yanaweza kuwafikia walengwa. Walengwa wanaweza kawa ni wananchi katika maeneo mbalimbali, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa taasisi zisizo za kiserikali, lakini hata viongozi wa serikali wanaweza kupata matokeo haya kupitia nyinyi waandishi wa habari. Wanaweza kupata kwenye tovuti, wanaweza kusoma vitabu, wanaweza kusoma machapisho mbalimbali, lakini nyinyi pia tasnia ya habari mna wigo mkubwa sana wa kuwafikia kwa kutumia nyenzo mbalimbali mlizonazo: runinga, redio, magazeti, lakini pia hata hizo social media ambazo vijana wengi wanapenda kuzitumia. Kwa hiyo mna wigo mpana sana, na tunadhani kwamba ni vizuri tukatoa mafunzo ambayo yanaweza kuonyesha maeneo mbalimbali ya maendeleo ambayo tunafanyia kazi, jinsi gani, ni nini hasa muwe mnaangalia tunapozungumzia kwa mfano masuala ya uchumi ambayo nitagusia pia kidogo. Kwa hiyo mna uwezo mkubwa wa kutafsiri kazi zetu na kuweza kuzifikisha ama kwa kifupi ama kwa namna yoyote ile ambayo mnaona yanaweza kuwafikia wale walengwa kirahisi zaidi. Sasa nikija kwenye maudhui ya mafunzo ya mwaka huu ambayo yanazungumzia masuala ya ukuaji wa uchumi, lakini pia yanazungumzia namna ya kuchakata. Mwanzoni kama nilivyosema, REPOA kirefu chake kilikuwa ni Research on Poverty Alleviation, kwa sababu ndio programu iliyoanza, lakini baadaye tulibadilisha tena logo miaka ya 2012 hivi. Na sababu ya kubadilisha wakati ule ilikuwa ni kwamba REPOA ilishapanuka sana kwa maana ya kuangalia swala hili la umaskini nje ya box, kwamba tuweze kuiangalia tu umaskini katika narrow focus, kwamba tunaangalia tu poverty head count, tunaangalia tu hizi access to services zingine, lakini tunaiangalia umaskini katika tafsiri ya kukua kwa uchumi. Kwa hiyo tunatoa kwenye a negative connotation ya poverty kuangalia opportunities za economic growth na wananchi kufaidika na uchumi ule. Kwa hiyo tunaangalia wealth creation, namna gani wananchi wanaweza wakakuza vipato vyao, wakakuza rasilimali zao, wakaweza kupata mafanikio katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo tukawa tumeangalia maeneo mengi zaidi, tukawa tunaangalia masuala ambayo tumezungumza pale awali ya kuangalia tafsiri ya ya mabadiliko ya kiuchumi, structural change. Tukaanza kuangalia masuala haya ya social protection, huduma mbalimbali za kijamii. Tukaanza kuangalia kuassess quality ya huduma zinazotolewa ikiwa ni pamoja na elimu, afya, wananchi wana access vipi hizi huduma. Tukaanza kuangalia pia masuala ya hifadhi ya jamii, social protection katika broader context. Tukaanza kutizama pia masuala ya governance, utawala, kwa sababu kukua kwa uchumi ni jambo moja, lakini utawala unaangaliaje kuhakikisha kwamba ule ukuaji wa uchumi unafaidi wananchi wote. Rasilimali za nchi zina trickle down, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafaidika na rasilimali. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kuwa research zetu na shughuli zetu zinajikita kwenye maeneo mapana zaidi, sio vema tukaendelea kujiita Research on Poverty Alleviation. Kwa jina la taasisi lilibadilika likawa REPOA. Sasa ikabidi tu rebrand, tukabadilisha logo. Sasa logo ile ilikuwa kidogo nayo na changamoto zake. Maanake kulikuwa kuna motto. Motto ilikuwa inasema Policy Research for Development. That was a motto ya institution. Kujaribu ku explain sisi tunafanya nini. Sasa watu wengine wakawa na tafsiri kwamba pengine hichi ndio kirefu cha REPOA. Kwa mtu anakuandikia, anaandika REPOA alafu anakuandikia bracket Policy Research for Development. Sasa ile ilikuwa ni makosa. Kwa sasa tukasema pengine tuiangalie zaidi huku tunako kwenda tunataka tuendelee kujikita katika maeneo haya kama nilivyosema kwa mapana yake, lakini pia tumekuwa tukishirikisha pia international organizations. Tumekuwa pia tukifanya kazi zetu ambazo zinasaidia hata taasisi za kimataifa kujaribu ku understand mfumo wa uchumi wa Tanzania. Tumekuwa pia tukiangalia tukifanya tafiti ambazo zinaangalia Tanzania lakini pia zina compare na nchi zingine. Tunafanya tunasema cross country comparisons. Case studies ambazo zinaangalia kwa mfano Tanzania na Kenya au Afrika Mashariki, lakini pia hata kulinganisha Tanzania na Asia. Dr. Kilama mwenyewe alifanya shahada yake ya uzamifu kwa kuangalia mfumo wa uzalishaji wa sekta ya korosho kati ya Tanzania na Vietnam. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumekuwa tukitizama ambavyo tunasema ni beyond. Tunasema sasa tunaweza kwenda, kwa hiyo tunaweza tukainform hata regional bodies. Afrika Mashariki hivi karibuni tumeanza kufanya kazi na Bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaona sasa knowledge yetu inapanuka, tunakwenda beyond Tanzania. Lakini pia tunasema unapokuwa na taarifa sahihi basi unakuwa na nguvu ya kuweza kutafsiri, ya kuweza kushauri. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba knowledge ni power. Na ukiangalia nchi zote duniani ambazo zimeendelea kwa kweli zimetumia sayansi, zimetumia maarifa, zimetumia knowledge kubadili mifumo yao ya kiuchumi. Kwa na sisi tunaamini kwamba knowledge ni power. Kwa hiyo REPOA linabaki ndio jina la taasisi, halina kirefu, lakini pia tuna motto pale ambayo tumeiweka ikionyesha kwamba kwa kweli knowledge ni power, na ndio maana tunasema tunajikita sasa pamoja na kufanya utafiti, wadau wetu tujaribu kuwapa mafunzo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia wao katika maeneo mbalimbali yanayoyafanyia kazi. Tumeanza kuwa na mafunzo pia na ofisi za Bunge, watumishi kutoka kwenye ofisi mbalimbali za serikali, wizara mbalimbali wanaohusiana na planning, kuangalia ni jinsi gani wanaweza kutumia research based evidence kutengeneza sera na mikakati ambayo itakidhi mahitaji ya wananchi, pamoja na hizi ambazo ni za watafiti. Kwa hiyo tunadhani kwamba hiyo itakuwa ni motto yetu ambayo tutakwenda nayo kwa kipindi kirefu. Baada ya kusema hayo, nadhani sasa tunaweza kuona hizi kwa tunazifanya kwa kushirikiana na Serikali, kitengo cha umaskini ambacho kilikuwa ofisi ya makamu wa rais, baadaye kikahamishiwa Wizara ya Fedha ambako mpaka sasa hivi kipo. Kwa hiyo unaweza kuona ni document ya serikali. Kwa hiyo tukaendelea nazo 2007 ilikuwa nyingine ilitoka, na ndani mtakuta kwamba zilikuwa zinafanya analysis, uchambuzi wa maskini, lakini pia na maeneo mengine ambayo yalikuwa yanaonekana ni ya muhimu. Kwa hiyo kuna 2009 hapa haipo, lakini nadhani ipo, na hapa kuna 2011 ambayo ilikuwa ndio ya mwisho. Baadaye mfumo ilibadilika na kukawa kuna taratibu zingine za kufuatilia mwenendo wa umaskini na ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo ni contribution kubwa ambayo tumeifanya na tunajisikia furaha sana kwa kuwa washiriki wazuri wa juhudi za Tanzania kukuza uchumi na kuwaondoa wananchi kwenye hali ya umaskini.